Nataka nikwambie haya mawili ukimfanyia Mungu atafurahi sana. Kitu cha kwanza ni utukufu. Kitu cha pili ni kumwabudu. Watu wengi hatujui, lakini fuatilia vizuri, wenye uhai wanne na wazee 24 mbinguni na malaika wote wanafanya kazi gani? Ni kumsujudia, kumtukuza na kumwabudu Mungu. Leo ukianza kufanya hivi kwenye maisha hapa duniani, utaanza kuona maajabu yakitendeka. Watu wengi tukiomba, tunaomba, hata kupiga magoti na kumsujudia Mungu hatuwezi, kumwabudu Mungu hatuwezi, kumtukuza, kumwambia Mungu utukuzwe wewe, uabudiwe wewe, uheshimike, hatuwezi. Maneno ya kumtukuza Mungu ndo maneno yatamfanya Mungu azidi kukupenda kupitiliza. Mungu anahitaji sifa. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu anahitaji kuabudiwa na kuheshimika. Yeye ameumba kila kitu kwa uwezo wake. Ametuumba kwa mfano wake. Ametupa kila kitu. Ametupa uwezo wote. Ametupa mamlaka yote. Akatuheshimisha ndugu yangu. Akatuumba tofauti na viumbe vingine vyote. Sasa kwa nini haumtukuzi? Inafikia hatua unaanza kuwa na mashaka juu yake. Inafikia hatua uko tayari uende kwa waganga, uko tayari uingie kanisani na hirizi, uko tayari ufanye vitu vya ovyo. Ndugu yangu, hayo yote unajichelewesha mwenyewe. Hayo yote unayoyabeba ambayo si ya kimungu yatakuangamiza. Ndio maana ukisoma Isaya 44 mstari wa 24 25 anakwambia yeye ni Mungu wa mbinguni, azitandazie mbingu peke yake, aienezee nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye? Azitangue ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yake kuwa ni upumbavu. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, leo mtukuze, mwabudu, mwadhimishe, msifu yeye Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kusaidia hayo yote uyatimize. Malaika wa Bwana yuko tayari kwa ajili ya ulinzi. Kwa malaika yeye ni kukulinda, lakini kukupa taarifa za Mungu. Roho Mtakatifu ni kukufundisha, kukukumbusha na kukuongoza. Yesu Kristo ndo njia pekee na uzima, ndo wokovu, ndo msamaha wa dhambi. Mungu yupo kwenye kiti cha enzi, anataka atukuzwe kila wakati. Sasa nataka leo anza kumtukuza ndugu yangu Mungu. Bila kumtukuza usitegemee kupata chochote. Unapoliinua jina lake unajiinua wewe. Unapomtukuza wewe yeye unajitukuza wewe, kwa sababu ni kupitia yeye, yeye yumo ndani yetu. Kwa hiyo tunapomtukuza sisi tunajikuta tunafanya hivyo bila kujua. Ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, unayetaka kufanikiwa, unayetaka kustawi, unayetaka kuwa nyota, unayetaka kuwa mtu mkuu, mtangulize Mungu, alafu Mungu atakutanguliza kila mahali, na wewe utakuwa mtu mkuu bora na wa thamani kuliko kuwahi kutokea hapa duniani. Maisha yako, ijue siri hii itakuweka huru maisha yako yote. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.